Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi siwezi jiita rafiki yako, ukweli tu. Sisi sio marafiki, hata leo ndio mara ya kwanza tumepatana hapa. Lakini nataka kukuambia mimi sinanga ubaya na wewe. Hakuna kitu chochote ambacho kinaleta uhasama. Hata huyu rafiki yangu hapa Kaguchia juzi alisema kwa TV kichwa yangu ni kubwa sana. Mheshimiwa Naibu Rais, na unajua mimi ni Mluya. Sasa alikuwa anataka nifanye namna gani? Sisi watu wa Luhya kila kitu ni kubwa. Ukiangalia size ya kiatu nimevaa, uangalie kichwa, uangalie mapua, kila kitu ni kubwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu wa Rais, ile mambo ambayo ilikuwa inatuletea tofauti, mimi naona ni kama inaenda ikipungua. Kwa sababu nilifurahi sana, nilisikia juzi hata wewe mwenyewe ukasema ya kwamba mumeangalia wakati ya implementation ya huu mswada wa fedha mwaka uliopita, implementation ya ile taxation ambayo umeweka, wananchi wenu wenyewe wanawaambia kuna mahali kiatu kinawafinya, wanataka turekebishe hiyo sheria ya ushuru, haswa wale wakulima wa avocado. Ama nilisikia mambo yangu, walisema turekebishe. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu wa Rais, nataka kukuambia wakati ambapo mtafanya marekebisho kwa huu mswada, kwa sababu ile kelele yote ulikuwa unasikia tunapiga ilikuwa kwa sababu ya kusema kwamba kuna masuala ambaye tunaweza kuangalia turekebishe. Utaleta hiyo mswada, mimi na Kaguchia huyu ako nyuma yangu, tutafanya ile mabadiliko inahitajika ili wakulima wetu wasiendelee kung'ang'ana. Ile mambo ingine ile ilikuwa inafanya tunaleta tofauti